Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Kundi la Waarabu katika Umoja wa Mataifa pamoja na kundi la mabalozi wa Umoja wa Mataifa wamepinga vikali mipango yoyote ya kuondoa kwa nguvu Wapalestina huko Gaza na kusisitiza kuwa hatua hiyo ni ukiukaji wa sheria za kimataifa. Mwakilishi wa Kuwait katika Umoja wa Mataifa Tarek Al-Banai akizungumza kama mwenyekiti wa kundi la Waarabu katika mkutano wa waandishi wa habari katika makao makuu ya UN huko New York, alisema kufurushwa kwa Palestina huko Gaza lazima kukataliwe kwa nguvu zote. Ameeleza bayana kuwa kundi la Waarabu linakataa kabisa uhamishaji kama huo ambao ni ukiukaji wa wazi wa kifungu cha 49 cha mkataba wa nne wa Geneva wa 1949. Msimamo huo wa kundi la Waarabu wa UN umeungwa mkono na mabalozi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC na Jumuiya ya Nchi Zisizofungamana na Siasa za Upande wowote NAM. Mjumbe wa Palestina katika Umoja wa Mataifa Riyad Mansour, kadhalika mwakilishi wa Kuwait katika Umoja wa Mataifa, amelaani vitendo vya uchokozi vya utawala wa Israel katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kuyataja mashambulizi ya utawala huo katika eneo hilo kuwa ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.